Utaratibu uliofanyika kwa Yanga kuuza jezi zao ulikuwa utaratibu wa kiungwana sana, kwa sababu ukienda katika maduka yao karibu yote zile jezi zinapatikana.
Mm. Mhm.
Kwanza zilipatikana muda mwafaka, umeshaona.
Okay.
Kwa hiyo katika hilo bwana, wananchi walifanya kazi nzuri sana, lakini kwetu kwa hawa Simba imeleta dosari kwa sababu kwanza jezi zimechelewa, yani mpaka yani zimekuja sijui siku mbili kabla.
Mm. Yeah. Mhm.
Yes, sababu leo ndo siku yenyewe.
Si bado mlikuwa mna pesa za
Jezi
Simba Day.
kugomboa mzigo?
imetoka jana, sijui jana au juzi, jana saa 5 ndo jezi imeanza kupatikana.
Jana saa 5 ndo wamezima.
Leo ni Simba Day.
Mm.
Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni imetoka kwenye deadline kabisa, yani kwamba kesho Simba Day, leo unatoa jezi.
Mm. Ndo jezi.
Lakini pia ndugu yetu ambaye yeye ndo ana zoezi la kusupply hizi jezi ana maduka mengi nchini, Kwa hiyo tulitakiwa walitakiwa wathamini sana mashabiki wapate jezi katika mfumo mzuri.
Mm.
Jezi zimekuja chache, jezi zinauzwa duka moja, na tunajua Simba ndiyo klabu yenye mashabiki wengi zaidi. Kwa hiyo kwenda kuwaweka katika duka moja pale Kariakoo ilikuwa ni tabu sana.
Ilikuwa
Anaota huyu.
Yes, Sinza eh?
Sinza pale. Mm. Mm.
Si ndivyo?
Mm.
Sasa kwenda
Malizia basi, waambie kwamba na wananchi pia mashabiki wamesema hawamtaki supplier wenu.
Sasa ngoja amalizie.
Nimeona clip. Hatumtaki.
Ngoja amalizie.
Kwa hiyo utaratibu uliotumika, mimi nadhani kutakuwa na dosari.
Hii timu ni kubwa kuliko supplier.
Dosari ilianza kwanza pale kwenye issue ya mdhamini. Unajua mdhamini alikuja wakati karibu tunaenda kwenye siku yenyewe.
Mhm.
Lakini vile vile huwezi kwenda kutambulisha jezi mpya wakati haina logo ya mdhamini mpya. Na ukiangalia ule ndio udhamini mkubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Tanzania.
Mm.
Ndugu zetu wananchi wanajua hilo swala.
Mm.
Lakini sasa katika changamoto hiyo, mimi changamoto nayoipata ni uuzwaji wa jezi siku ya jana.
Okay.
Walau zingepatikana Tanga, zingepatikana Dodoma, zingepatikana katika maduka yake yote hapa Dar es Salaam, nadhani lingekuwa jambo la kiungwana sana.
Sawa.